Wa mambo ya ndani Injinia Ahmad Masauni amesema kuanzia Julai mwaka 2023 hadi Aprili mwaka 2024 jumla ya vitambulisho milioni 7 vimezalishwa na hivyo kufanya jumla ya vitambulisho vilivyozalishwa kufikia milioni 20, sawa na asilimia 99 idadi ya namba za utambulisho zilizozalishwa, ambapo ametoa rai kwa wananchi wote ambao bado hawajachukua vitambulisho vyao vya taifa kufika katika ofisi za serikali za mitaa walipojiandikisha ili waweze kuchukua vitambulisho vyao. Akiwasilisha bungeni jijini Dodoma makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2024-2025, Injinia Ahmad Masauni amesema katika mwaka 2024-2025 shilingi bilioni 2.9 zimetengwa kwa ajili ya kusajili na kutambua watu milioni 2 wenye umri wa kuanzia miaka 15 na kuendelea, lengo la serikali ya kuhakikisha kuwa kila mwananchi mwenye namba ya utambulisho Tanzania na Zanzibar anapata kitambulisho cha taifa. Hadi Aprili mwaka 2024, NIDA imeunganisha taasisi 21 katika mfumo wa usajili wa utambuzi, hivyo kufanya jumla taasisi zilizounganishwa kufikia 107 katika mwaka wa fedha 2024-2025. Jumla ya taasisi 35 za umma na binafsi zinatarajiwa kuunganishwa katika mfumo huo ili kuwezesha ushirikishwaji mzuri wa taarifa, hivyo kuchochea shughuli za kiuchumi na kijamii. Namba zitumwe ziwe fursa hii kuwahamasisha watoa huduma kujiunga na mfumo wa NIDA ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi za wateja wao. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani Injinia Ahmad Masauni amesema kuanzia Julai mwaka 2023 hadi Aprili mwaka 2024 jumla ya vitambulisho milioni 7 vimeanzishwa na hivyo kufanya jumla ya vitambulisho vilivyozalishwa kufikia milioni 20, sawa na asilimia 99 ya idadi ya namba za utambulisho zilizozalishwa, ambapo ametoa rai kwa wananchi wote ambao bado hawajachukua vitambulisho vyao vya taifa kufika katika ofisi ya serikali za mitaa walipojiandikisha ili waweze kuchukua vitambulisho vyao. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa ametatua mgogoro wa muda mrefu wa kugombea ubia walioingia kati ya Saudi Engli Amoni na familia ya Mzee Bashir Pazi katika jengo la ghorofa 8 lililopo Kariakoo, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Amoni ni mbunge wa zamani wa Lunge, aliingia kwenye mgogoro huo wa jengo la ghorofa 8 lililoko Kariakoo baada ya mahakama ya rufani kueleza kuwa nyumba hiyo iliyojengwa kwenye kiwanja kilichouzwa kwa mnada isivyo halali. Jengo hilo ni nyumba namba 113, kitalu namba 4, block namba 17 lenye ghorofa 8 lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Amon aliyekuwa mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2015 hadi 2020 alijulikana zaidi kwa jina la biashara SH Amon. Anamiliki kampuni SH Amon Enterprises Company Limited yenye maduka ya vipodozi jijini Dar es Salaam, jijini Dodoma, jijini Mwanza, Arusha, Mbeya, ambapo alinunua nyumba hiyo ya kawaida kwenye mnada Mei 13 mwaka 2021 kwa shilingi milioni 105 kupitia kampuni SH Amon Enterprises Company Limited na kupewa hati namba 57275 iliyotolewa Machi 24 mwaka 2005 kwa jina la kampuni hiyo kabla ya kubomoa na kuboresha ghorofa hilo. Awali kiwanja hicho kilikuwa ni nyumba ya udongo ambayo iliuzwa baada ya familia ya watoto 6 wa marehemu Pazi kupata fursa, wakaingia ubia na mwekezaji hakutajwa jina lake, aliivunja na kujenga nyumba nyingine ya kisasa kwa makubaliano ya biashara. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi Jerry Silaa ametatua mgogoro wa muda mrefu wa kugombea ubia walioingia kati ya Saudi Engli SH Amon na familia ya mzee Bashir Pazi katika jengo la ghorofa 8 lililopo Kariakoo, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Jenista Mhagama amesema jumla ya tani 19,000 za dawa za kulevya zilikamatwa mwaka 2023 pekee, ikiwa karibu mara 7 zaidi ya kiasi kilichokamatwa tangu mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ianzishwe mwaka 2017, ambapo bangi imeendelea kukamatwa kwa wingi nchini ikiwa ni tani 17,000, ikifuatiwa na mirungi tani 14,000, elon tani 13,000, kokeni tani 3. Jenista Mhagama amesema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dodoma muda mfupi baada ya kuwasilisha bungeni taarifa ya hali ya dawa za kulevya kwa mwaka 2023, ambapo amesema dawa za kulevya ambazo bado ni ngeni nchini zinaendelea kukamatwa ikiwemo methamphetamine tani 2.41, bangi kali maarufu kama skanka kilo 423 na paketi 17 za biskuti zilizochanganywa na bangi yenye uzito wa kilo 2.8. Serikali imezuia pia uuzaji wa kinyume cha sheria cha tani 15,000 za kemikali bashiru ambazo zinaongeza kutumika kutengeneza dawa za kulevya. Waziri Jenista Mhagama amesema serikali inaendelea kupambana na tatizo la uzalishaji, matumizi, biashara ya dawa za kulevya nchini, ambapo mwaka 2023 umekuwa ni wa mafanikio makubwa katika historia ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya kutokana na uwekezaji mzuri uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi jemedali wetu wa mapambano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tiba ya uraibu ya dawa za kulevya imezidi kuimarika, ambapo katika mwaka 2023 kumekuwa na jumla ya vituo 16 vya MAT vinazohudumia watu 15,000, nyumba za upangaji nafuu maarufu kama sober house zikiwa ni 56 zikiwahudumia watu 3488, vitengo vya afya ya akili kwenye vituo vya huduma ya afya vilivyohudumiwa watu wenye uraibu wa dawa za kulevya wapatao 903. Elimu hii kuwakinga Watanzania wasijiingize kwenye matumizi ya biashara za dawa za kulevya inaendelea kutolewa kwa kushirikiana na wadau wengine. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Jenista Mhagama amesema jumla ya tani 19,000 za dawa za kulevya zimekamatwa mwaka 2023 pekee, ikiwa karibu mara 7 zaidi ya kiasi kilichokamatwa tangu mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ilianzishwa mwaka 2017, ambapo bangi imeendelea kukamatwa kwa wingi nchini ikiwa ni tani 17,000 ikifuatiwa na mirungi tani 14,000, eloni tani 13,000 na kokaini ni kilo 3.4. Na taarifa ya hali ya dawa ya kulevya duniani ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa takriban watu milioni 219 walitumia bangi mwaka 2021, sawa na 4% idadi ya watu duniani, ambapo idadi hiyo imeongezeka kwa takriban 21% katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Taarifa ambayo imeandaliwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA kuwasilishwa bungeni jijini Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama inaonyesha kuwa matumizi ya bangi yanaendelea kuongezeka kwa kasi duniani kote na kwamba matumizi ya bangi yameendelea kuwa ya juu zaidi Amerika Kaskazini, ambapo 17.4% ya watu wenye umri kati ya miaka 15 hadi 64 wanatumia bangi mpaka hivi sasa. Barani Afrika, taarifa inaonyesha kuwa Afrika Kaskazini ni kitovu cha biashara haramu ya bangi inaandaliwa cannabis resin kuelekea Ulaya Magharibi, na matumizi ya bangi ni ya juu katika Afrika Magharibi na Kati, na kufikia mwaka 2021 takriban 10% ya watu milioni 30 waliripotiwa kutumia bangi katika kipindi cha mwaka 2000, hususan katika nchi ya Nigeria. Nchi nyingi za Afrika zina uzalishaji wa bangi na imeelezwa kuwa moja ya dawa zinazosababisha athari kubwa miongoni mwa watu wanaopatiwa matibabu ya uraibu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye taarifa ya hali ya dawa za kulevya duniani ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa takriban watu milioni 219 Walitumia bangi mwaka 2021, sawa na asilimia 4 ya idadi ya watu duniani, ambapo idadi hiyo imeongezeka kwa takribani asilimia 21 katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akabidhiwa gari lake na polisi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amekabidhiwa gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 VXR, ikiwa ni mwaka wa 7 tangu mwaka 2017 aliposhambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa kwenye gari hilo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu amekabidhiwa gari hilo Ijumaa jijini Dodoma, ambapo kwa kuitazama gari hiyo ikiwa bado ina alama za risasi zilizopigwa kwenye gari hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amekabidhiwa gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 VXR, ikiwa ni mwaka wa 7 tangu mwaka 2017 aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana akiwa kwenye gari hilo.